Kwa hiyo baada ya hapo sasa ikabidi alipompigia simu mdogo wangu kuja huku kuja kunichukua, ndio akaja, nikaja nikamchukua pamoja na bibi, nikaondoka naye. Kwa hiyo baada ya kuja naye huku basi, kwa hiyo sasa nimejikuta wakati njiani nakuja, kwa kweli nilikuwa sijitambui. Yaani kiasi kwamba nilikuwa naongea tu maneno ovyo kwenye basi. Yaani ni kwamba basi zima, yani nilikuwa najiita kwamba mimi ni Magufuli. Umeona, kwa jina la Magufuli. Na kumbuka kulikuwa na shehe moja, basi yeye alikuwa na ndevu, basi nikawa nazishikashika zile ndevu namwambia kama hizi ni za mbuzi. Basi nikawa naongea tu maneno ambayo hayaeleweki. Ina maana mle sasa gari zima, yani nilikuwa nawasumbua. Kwa hiyo nimefika huku mdogo wangu amenishikilia kabisa, yani hamna kufurukuta, lakini maneno naongea ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo tumefika huku baadaye sasa wamenifanyia huduma ya maombezi. Sasa hivi nimeombewa, nimepona. Kwa hiyo sasa hivi namshukuru Mungu.
Yaani ulivyofika huku ukaenda kuombewa kwenye kanisa gani?
Kanisa la Baptisti. Nikaja wakaanza kunifanyia maombezi, liko Kigwa.
Kanisa hilo liko wapi?
Baada ya kunifanyia maombezi, baadaye sasa kwa sababu baada ya kupata fahamu, basi kwa sababu tena na mimi kwa yani dini yangu ilikuwa ni Sabato, kwa hiyo ikabidi tena nimuulize mdogo wangu kwamba dini la Sabato huku iko sehemu gani. Basi wakawa wamenielekeza. Kwa hiyo baada nikaanza kwenda kuwa na sali Sabato baada ya kujitambua fahamu. Lakini sehemu ambayo wakawa wameniponya ni sehemu ya Baptisti baada ya kunifanyia maombezi. Kwa hiyo baada ya kupona nimeendelea na kusali sasa tena Sabato kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi nimeshapona sasa. Kwa hiyo sasa hivi nakumbuka naweza nikarudi tena kazini kwa ajili ya kuendelea na kazi ya poda Shinyanga.
Na pengine wakati unaombewa ulisikia kitu gani ama ulipata kitu gani ambacho ulikuwa kinaendelea ambacho unakikumbuka?
Kwa kweli kwenye maombezi yani ni kwamba si nguvu za Mungu, yani nilikuwa nahisi kama vile kulikuwa na nguvu fulani ambayo yani tuseme ni kwamba kama mtu labda umepata labda na kitu ambacho cha kushtuka, ina maana unaweza ukajua kwamba msisimko fulani. Kwa hiyo kwa sababu tayari na penyewe nilikuwa akili bado ilikuwa haijawa nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nikifanyiwa maombi, tunakuja kile Ijumaa kwa ajili ya mafundisho, hivyo hivyo baadaye wananiombea Jumapili. Basi kwa hiyo zile bana, kumbe ikawa ndio moja ya pona pona yangu. Ina maana nilipokuwa nikiingia kanisani, yani kwanza masuala mengine yote yani yalikuwa yanatoweka, masuala ya kuwaza sijui wapi, yani moyo wote nilikuwa nimemrudishia Mungu, kumwamini, kwa sababu kwanza baada ya zile fahamu kwanza kuja kwamba Mungu ndio aliyeniponya. Umeona? Na nikasema hapa yani sijaponywa na mtu yoyote isipokuwa ni Mungu peke yake, kwa sababu sijawahi kuona kitendo kama hichi, sijashika dawa, sijafanya kitu chochote, lakini sijaenda kwa waganga, sijafanya kitu ambao labda ambao watu wengine wanaweza kufanyiwa kwa waganga au sijui na nini, lakini mimi kwa nguvu za Mungu nimejikuta nimepona katika sehemu za kuombewa na mpaka sasa hivi ni mzima. Maana mtu unaweza ukaambiwa kwamba Mungu huwa anaponya, ila kama hujapata tatizo unaweza ukawa una sita kwamba Mungu hayupo, na unajua kwamba yani sidhani huwa wanasali tu ili mradi tu wanajiendea kanisani, lakini nguvu yoyote unakuwa hauna ile nguvu sana ya Mungu kwamba kwa sababu hujapata tatizo na hujaponywa. Lakini kwa sisi ambao nimepata misukosuko kama hiyo, nimejikuta mpaka sasa hivi nimepona kwa bila kitu chochote. Kwa kweli hapa ni Mungu mwenyewe ndio aliyeniponyesha. Kwa hiyo sasa hivi mimi namshukuru sana Mungu, na kesho narudi Shinyanga kwenda kuendelea na kazi yangu.
Kwa kumbukumbu zako unakumbuka ni kama muda gani ulitumia ukiwa umepoteza fahamu, yani umechanganyikiwa? Unakumbuka ilikuwa ni kama kwa siku ngapi ama muda gani?
Ni siku chache tu kama siku tatu hivi ambazo yani za mishemishe ndio sasa wanani mpaka ndio wakaanza kupigiwa sana na mdogo wangu kuja kunichukua kule.
Ya kwanza na hangaika hangaika, mara nipotee, umeona, mara nikajikuta kwamba wananishika kwamba nimelala, lakini kesho yake tena asubuhi naamsha. Kwa hiyo baadaye ndio akaja akanichukua. Ni siku chache tu.
Sawa, sasa kupitia ushuhuda wako pengine unapenda kumwambia nini yule msikilizaji ambaye anakusikiliza?
Kiukweli ni kwamba wamwamini kwamba Mungu yupo na anaponya, na ukisali kwa imani kwamba Mungu yupo, yani ukasali kwamba sasa hivi nasali kwa sababu ya 1 2 3, kwamba Mungu kwa labda kwa kitendo fulani Mungu anasimama. Lakini ukisali tu kwamba ili mradi tu nasali kwa sababu labda tuashumu kwamba watu wanaenda kanisani tu ili mradi tu yeye na anaenda tu mkumbo, ina maana unaweza uko nasali ili mradi tu kwamba kama kutimiza wajibu kwamba twendeni kanisani, lakini imani haipo, ni kama vile unashinikizwa tu kwamba twendeni twendeni. Lakini kiukweli watu ambao wanamwamini Mungu 90% kitu au 100 ni wale ambao wamepata matatizo. Mtu ambaye hajapata anaweza akawa na imani chache, lakini kuna wale ambao wana imani zao ambao wameguswa na wao na Mungu kwa njia tofauti tofauti na mimi, na yeye akikuelezea huwa wanaeleza na wenyewe tofauti na mimi. Kwa hiyo na wao wanajua jinsi gani walivyokutana na Mungu alivyowasaidia. Kwa hiyo na mimi jinsi Mungu alivyonisaidia na mpaka sasa hivi nimepona, kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo mimi nawaomba tu kwamba wasikilizaji kwamba waweze kujua kwamba Mungu yupo na anaponya. Kitu kikubwa ni kumwamini. Kwanza uwe na imani, lakini kama usipokuwa na imani, yani sidhani kama utakuwa utapona au utaamini kile ambacho kinaambiwa kanisani. Kwa hiyo unapokuwa na imani ndipo utakapokuwa unaamini kitu ambacho kinafanyaje, kinaelezwa. Kwa sababu unaweza ukaenda kanisani lakini imani sana huna. Unakuwa kama vile tu watu tu kwamba mmejaa mnasikiliza tu kwamba watu ili mradi tu mmekuja, kwamba ni wajibu tu kwamba anasikiliza, anaongea, anaondoka. Lakini hujajua kabisa chimbuko la Biblia kwamba Mungu amefanya nini na kweli, kwa sababu sisi ndio tuliopata matatizo ndio tunajua kwamba tumeponywa na nani. Kwa hiyo mimi, kwa sababu mimi ameniponya Mungu, lazima niseme Mungu ameniponya. Si tofauti na vitu vingine vinguvu vya giza sijui vya wapi, hapana. Ni Mungu mwenyewe. Otherwise ningekuwa mwehu sasa hivi.
Kuna wale ambao huwa wanakimbilia katika kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji na watu wengine ambao wanatumia nguvu za giza. Unawaambia nini wale ambao wanaelekea huko badala ya kwenda kanisani?
Kiukweli wale, yani nawaomba tu kwamba waamini kwamba Mungu yupo, kwa sababu hata mganga na yeye anampa dawa au anafanya vile vitu kwa kupitia jina la Mungu, kwamba anampa tu kwamba nenda utapona, ina maana kwa imani. Kwa hiyo hata kanisani sisi unapokuwa na imani kwamba nitapona na kweli utapona, ina maana hata yule anayeenda kwa mganga anakaririshwa tu kwamba nenda hii hapo utapona, anaamini, lakini si kwamba anapona kwa miaba ya Mungu, anapona kwa miaba ya nguvu za giza. Umeona? Ina maana baada ya hapo huyo mtu hata matatizo anaweza akarudi, kwa sababu tayari huyo yupo kwenye upande wa giza. Lakini kama yuko na Mungu, Mungu atasimama na atamlinda, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba sisi. Hata mganga naye ameumbwa na Mungu.
Kwa hiyo unasema kwa sasa unarudi tena Shinyanga, unaenda kujishughulisha na nini huko?
Naenda kujishughulisha na mambo ya Vodacom kama kawaida, mambo ya registration. Kwa hiyo ndipo naenda kufanya hiyo kazi.
Na vipi kuhusiana na masuala ya kuomba, kusali, ndio kwamba kwa kuwa umepona ndio utakuwa umeacha ama pengine utaendelea?
Kusali kwa kweli sasa hivi nimesha kabidhi Mungu maisha yangu. Kiukweli sasa hivi ndipo sehemu ya kupiga hatua kuanzia kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ina maana sasa hivi kama nilikuwa chini, basi sasa hivi nitapanda kuanzia hapo kwenda juu, kwa sababu tayari nimeshaamini kwamba Mungu yupo na anaponya. Ya, nitaendelea tena zaidi na zaidi, kwa sababu tayari najua kwamba sasa hivi Mungu yupo na ameniponya, na nawaomba tu wasikilizaji na wao waamini kwamba kweli Mungu yupo. Maana unaweza maana nahisi kama vile watu wakisikiliza kwenye watu wanavyoongea ongea hivi wanajua kama vile watu wanaigiza, lakini si kweli. Ni kwamba ni watu ambavyo mtu akikuelezea au ambao yupo karibu na wewe kule anaweza akajua kwamba huyu namfahamu, ni kweli alipata matatizo, tunamjua. Ila kwa sababu kama uko mbali unasikia tu kwa redioni kama hivi mtu Ni habari tu kama hivi unaweza ukajua tu kama ni story. Ila tu kama mtu ambaye anajua kabisa, basi anajua kwamba hii ni kweli, ni true story. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba wasikilizaji kwamba Mungu yupo, tuendelee kumwamini na tujiwekee mazingira ya kwamba hata siku ukifa basi Mungu anakuchukua moja kwa moja, sio kwamba ufe alafu akuchukue shetani.
Basi mimi nikushukuru sana na lakini pia nikutakie kila la heri katika safari yako.
Ya, nashukuru sana. Ya.
Sawa sawa. Basi karibu sana tena kwa mara nyingine Tabora.
Eti asante sana. Nashukuru sana kwa uwepo wenu. Ndio njia moja kuwatoa kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani tunawatoa gizani tunawapeleka kwenye sehemu ya mwanga katika vyombo vyetu hivi. Tunahubiri kwa njia moja au nyingine. Ni kama vile nimehubiri katika kupitia historia yangu.
Sawa. Sawa. Mimi natamani pia huko unakoenda pia uzidi kuelezea habari za Yesu na wokovu kwa ujumla, uambie watu waweze kumgeukia Mungu.
Okay, hilo haina shida, nitafanya hivyo kwa sababu tayari Mungu ndio ameniponya na ndipo nitazidi kuwaelekeza zaidi na zaidi.
Sawa.
Ya.
Haya. Naam, msikilizaji, tumezungumza na ndugu yetu hapo, umesikia kwa undani ushuhuda wake, lakini ameweza kumtaja mdogo wake yule ambaye yuko hapa Tabora, ambaye aliweza kwenda kumchukua huko Shinyanga kwa ajili ya kuja katika huduma ya maombi huku Tabora. Mdogo wake huyo pia, bahati nzuri kwamba tuko naye katika siku ya leo, yeye atatueleza kuhusiana na ushuhuda huu, ataeleza kuhusiana na jinsi ambavyo alienda kumchukua mdogo wake na baada ya hapo kitu gani ambacho kiliweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Silibet Joseph. Ni mkazi wa Kigwa, lakini pia ni mzaliwa wa Shinyanga pale Mwasele, kama jinsi alivyoeleza kaka yangu.
Tatizo lake kwa ujumla unaweza ukalielezaje kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza?
Tatizo lake kwa kweli ninaweza nikalielezea kwa sababu kipindi tu amepata shida niliweza kujulishwa, na kipindi ambacho aliweza kupata tatizo ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 10 2017. Basi nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu akanieleza bosi wake kwamba huku kaka yako amechanganyikiwa, yani ameugua ghafla, na mpaka sasa tumempeleka government, na government pale amefika amewekewa dilipu za maji. Lakini nikajaribu kuwauliza kwamba labda alipojaribu kupimwa ni nini ambacho kilionekana. Basi wakasema kwamba hakuna kilichoonekana, ila kilionekana tu kwamba ana upungufu wa maji, na ndiyo kumpa dilipu za maji. Mpa dilipu za maji. Nilipofikia jioni nikawa nimemchukua nikaenda naye kwangu, bosi wake sasa ananielezea. Basi mimi tarehe 10 nikawa nimeondoka hapa Tabora nikaelekea Shinyanga. Nilipoelekea Shinyanga kipindi kwamba tayari amechukuliwa, nikapigiwa simu tena mara ya pili kwamba mjomba wenu huku amefariki. Na ndio hiyo tarehe 10 mimi nikawa nimeondoka. Nilipofika kule tukafanya mazishi, na wakati huo huyu kaka yangu ndio yuko pale kwa bosi wake. Basi tumekaa pale kwenye mazishi, nikaa kama siku 4. Ya tano ikabidi sasa kwamba niende sasa kwa kaka nikaweze kumuona hali yake, kwa sababu nilikuwa nazungumza naye tu kupitia kwenye simu. Basi nilipofika pale nikamkuta kwa kweli kaka yangu yuko vizuri, anajifahamu, hakuna shida yoyote. Basi niliweza kukaa naye na kuzungumza naye katika masuala ya Mungu, kwa sababu kipindi hicho alikuwa bado hajaokoka, na hasa kabisa yeye alikuwa anatumia masuala ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, na hata wakati anafuatilia kile kiwanja, asilimia kubwa alikuwa anakwenda kwa waganga wa kienyeji, na anapokwenda kule anapeleka pesa, na nikienda mimi nikitaka kwamba niweze kuzungumza nao, basi wanakatana, wanaweza hata wakawa wakali pamoja na bibi yangu. Lakini hatimaye sasa ilipokuja kufikia sehemu hiyo, na nikawa nimeenda siku hiyo kukutana naye, nikaanza kumueleza Kwa kweli nikaona kwamba kaka yangu amekuwa ni mwepesi sana hata kuweza kukubali kumgeukia Yesu Kristo. Na kumbe tayari wakati ameugua bosi wake alikuwa anamuelezea kuhusu na kumjua Yesu Kristo. Basi nilipozungumza naye akasema kwamba kwa kweli mdogo wangu nimefarijika, maana nimekuona na kwa kweli nimeona faraja kubwa sana, kwa sababu nikikumbuka kwamba ulipokuwa unakuja huku unazungumza na sisi kuhusu na wokovu, na tunakupiga chini, tunakukashifu, tunakuambia maneno mabaya, lakini hukuweza kuchoka. Lakini hatimaye wakati mwingine tunakukimbia. Lakini kwa leo hii kwa kweli nilipoelezwa hili neno na waliponikuta kule nimeganda chumbani, wakanipeleka sijitambui, kuwekewa dilipu za maji sijitambui, mpaka jioni ndio nikajitambua, nikaelezwa na nikachukuliwa na bosi wangu. Kwa kweli nikaona kwamba Mungu kumbe anaweza, sio madawa. Nikaona kwamba nigeukie kwa Mungu. Nikapigiwa simu tena Shinyanga kwamba kaka yako huku ameugua sana, na tena anavua nguo na anakimbia uchi, anatembea uchi, na maneno yake wala hayafahamiki anayoyazungumza. Kwa hiyo ndivyo kaka yako alivyo. Lakini jioni yake nikapigiwa tena simu. Wakati huo sasa wamemkamata, sasa wamempeleka kwa mjomba Mwasele huko huko, kuna mjomba wetu anaitwa Juma. Basi wakampeleka kule. Walipompeleka kule, bahati mbaya au niseme bahati nzuri, ikanyesha mvua. Iliponyesha ile mvua, yeye kaka yangu akawa ametoka ndani akaenda kusimama nje. Alipoenda kusimama nje na mvua inanyesha, akawa ameganda pale pale nje, yani akasimama kiukakamavu. Wakanipigia simu. Waliponipigia simu wakanieleza kwamba kaka yako huku kwa kweli amesimama nje na mvua inanyesha na ameganda nje, yuko nje na wala hajitambui na anadondosha udenda. Nikawaambia kwamba ni sawa, hebu naomba kwamba muongeze loudspeaker, niweze kumuombea pale alipo ili aweze kutoka, kwa sababu nina imani nitakapomuombea lazima Mungu atashughulika. Basi wakaongeza loudspeaker, nikapiga maombi, nikaomba, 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 nikamaliza. Kakaa kama dakika 5, kawapigia tena, kasema kwamba sasa hivi hapa tumemuondoa, ameweza kukubali kutoka. Aha, sawa. Nikawaambia kwamba sasa inapaswa mpeleke kwa mchungaji, muangalie pale mchungaji wa kiroho, muweze kumpeleka pale akafanyiwe huduma, kwa sababu mimi niko mbali na mimi ninaweza nikafika huko kesho. Basi lipomaliza kuzungumza yale, wakamchukua wakampeleka kule kwa mchungaji, wakaenda kumfanyia huduma, wakamfanyia huduma, akili yake ikawa imerudi. Iliporudi basi wa asubuhi yake wakamuondoa kule, wakamrudisha kwa mjomba. Wamemrudisha pale kwa mjomba asubuhi hiyo, wakaanza kumkorogea uji kwamba anywe. Basi wakati wanakoroga uji, basi baadaye akaja mtu mmoja. Alipofika yule mtu, naye akawa ameanza kuaga ili aweze kuondoka. Kaka yangu akasema kwamba basi wacha nimsindikize. Alipomsindikiza akawa ametoka toka kabisa. Kumbe ndio amepata chansi ya kuweza kuondoka tena. Akawa ametoweka kaka yangu na akapotea, kwa sababu ni mjini, akapotelea mjini. Wakaanza kumtafuta pale, wametafuta, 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 hakuna.